Mic
Hii hapo mchezaji
hapana.
Kaka,
Hapa niko sawa.
Elekea hapo kidogo inakata huko upande wako inama. Si bado hajaanza kuchukua tena. Utalalamika hajaanza kuchukua, chukulie. Chukulie tu ile pale kwa ile pale nyekundu pale. Pale. Eh. Haya, elekea nzuri hapo. Hapa basi.
Tuko sawa.
Haya.
Okay. Sasa hizi jamani. Poleni na majukumu. Mimi nianze tu direct. Kama alivyoongea kaka yangu Niki, na ni msanii mwenzangu pia, na amekuwa pia bosi wangu. Kama alivyoongea machache aliongea, lakini mimi kama mimi nianze tu kwa kusema watu wengi huwa wananiita The African Princess, lakini hawaelewi The African Princess imetokana na nini. Labda leo niwaambie tu kwa kifupi kwamba The African Princess ni kama bunduki halisi, lakini juu inakava kama la toi. Hivyo watu huaga wanachukulia tu ule muonekano wake wa nje, lakini sio ile nguvu yake halisia. Kwa nini nasema hivyo? Mimi nimekuwa nikijajiwa sana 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 na watu kutokana na muonekano wangu. Nadhani mtu anakuwa anaelewa nikisema hivyo, labda mtu anaweza sema anabebwa ama kitu au kitu fulani amefanya, huyu kwa sababu yule msichana mzuri atapata tu. Lakini sivyo hivyo, mafanikio yangu yanatokana na nguvu yangu. Mafanikio yangu yanatokana na nguvu yangu, na ndio maana sitetereki. Mafanikio yangu mnayaona ni matokeo ya nguvu kubwa iliyokuwepo ndani yangu. Ndio maana hata ukiangalia kipindi ambacho na kwa watu ambao wananifuatilia, kipindi ambacho naanza nimeingia kwenye muziki, nilikuwa na brand yangu inaitwa Nandy African Print. Ndio kuna watu wengi ambao wanapita labda maeneo ya Tabata wanaona hilo duka ni duka dogo tu, lakini nilianza nao kipindi hicho ambacho sina jina ambalo ninalo sasa hivi, au sina ile brand yangu haijakuwa kama sasa hivi. Kabla sijajulikana nimepitia mastudio mengi, kwa Duli, kwa Benjamin na Mambo Jambo, kwa Mbezi, producer, na wengi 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 walikuwa nikikutana nao ndani ni wanaume ambao wanajua kuimba, na mimi nilikuwa napambana nao na wala nilikuwa sitetereki. Nilikuwa sitetereki kabisa kabisa kabisa. Na hapo hapo ndipo nilipoenda kwenye mashindano ya Techno on the Stage, nikaibuka mshindi namba 2, nikarudisha ushindi nyumbani nikiwa kama Mtanzania, maana kulikuwa kuna Kenya, Nigeria na Tanzania. So mimi nikashinda mshindi wa pili kutokea hapa Tanzania. Nikarudi nikaingia THT. Na najua watu wanajua THT jinsi gani kulivyokuwa kuna vipaji vikali, vipaji ambavyo nilikutana navyo pale kwa kipindi hicho. Lakini misukosuko, ushindani, ups and downs, lakini bado sikutetereka mpaka hapa nilipofikia hapa sasa hivi. Nimekumbana na changamoto nyingi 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 sana. Nyingi ambazo sometimes unaweza ukazibeba wewe mwenyewe kama mwenyewe, lakini kutokana na nguvu ambayo ninao kwenye moyo wangu na nguvu ambayo ninayo mimi kama The African Princess, haikuweza kuniteteresha mpaka nilipofikia hapa. Kwa kweli nimekuwa nikijifunza kila hatua toka kipindi hicho ambacho nimeambia nilivyokuwa na brand yangu ya nguo, kutoka kuwa msanii wa studio mpaka msanii wa live, kutoka kuwa na single nyimbo mpaka kuwa na album. Na soon nitakuja na kampuni yangu ambayo inaitwa Nandy Bridal, very very soon tutaitangaza. Na haya yote nilieleza ndio mbegu ambayo mimi na Smart Generation kupitia Sitetereki tunaenda kuijenga kwa vijana wenzetu. Ninapomaanisha mimi ambavyo ninavyoongea hivi kwamba sitetereki, nimepitia hivi, nimepitia vile, nimepitia vile, tunahitaji pia kwa vijana wengine wapitie hiyo hatua ambayo mimi nimepitia kwa namna tofauti. Kila mtu ana ups and downs zake. Hivyo kama balozi wa jukwaa la Sitetereki niko hapa kama ishara na mfano wa kijana asiyetetereka na kuamini nguvu iliyo ndani yangu. Kwa naamini kwa kijana yote ambaye anaangalia, kwa kijana yote ambaye ana mapito yake, atajifunza kupitia mimi na pia atajifunza kupitia mengi ambayo tutakuwa tunampelekea na kuyajua. Ningependa sana kuona vijana watetereke katika safari ya kutimiza ndoto zao.
Na najua wote tunajua njia ni ngumu, vitu ni vingi, lakini ukishaika ile nia kwamba sitetereki, ukishaika ile nia kwamba nitafanya, nikishaika ile nia kwamba lazima mimi ili nitafanya, ni utafanya. Kwa mfano mzuri, mwaka jana ni kipindi ambacho nimepitia vitu vingi, na mwaka jana ni kipindi ambacho naweza nikasema katika maisha yangu ya muziki pia nimetengeneza hela nzuri. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya uthubutu. Nakumbuka tulivyomzika marehemu Bosi Ruge, vitu vingi viliongelewa na maswali mengi yalikuwa watu wengi wanajiuliza. Kwa ndo yale ambayo niliongea mwanzo, kwa sababu kulikuwa kuna msemo wa kwamba anabebwa. Umeona? Sikutaka huo msemo uendelee kwenye maisha yangu, na nikataka kuprove watu wrong kwamba haiko hivyo. Kuna kitu ambacho mtu ndani anacho moyoni mwake na hakimfanya atetereki. Nikafanya Nandy Festival. I think watu wote mnajua kama nilifanya Nandy Festival. Nandy Festival nilifanya bila sponsor, bila chochote. Kila kitu ambacho kiko pale ni kitu ambacho nimetoa hela yangu mimi mfukoni, pamoja na management yangu na mawazo yao walikuwa wananipa. So ni kitu ambacho nikikaa kinanifanya niwe very very proud, na kinanikumbusha kwamba kama umepitia hili basi hauna haja yoyote ya kutetereka kwenye kitu chochote. Kwa leo tuanze na moja ili usitetereke. Kwanza ni lazima kuijali afya yako kwa kuzingatia vitu kama kutumia kinga. Najua vijana sisi kinga imekuwa kidogo ni mtihani, lakini kinga ni kitu muhimu sana katika maisha yetu. Pia kupima, najua pia kupima imekuwa ni swala zito sana kwa vijana. Ukimwambia mtu kapime ukimwi, yani lazima kufikiria mara mbili mbili, yani kwa nini nipime ukimwi, kwa nini hivi? Lakini kujua afya yako ni kitu kizuri. Na sisi kwa wanawake pia kupangilia afya ya uzazi, kujua kwa mtu ambaye anajua kabisa kwa mwanamke lazima awe mama wa baadaye. Okay, lazima awe mama wa baadaye, lazima awe na familia. So lazima upange afya kwa uzazi sasa hivi kujua. So siri nyingi nitaendelea kuwapa, cha msingi tufuate Sitetereki na Smart Generation. And the African Princess, Sitetereki Smart Generation ndio chama langu. African Princess Smart Generation, Sitetereki ndio chama langu. Mimi kama balozi wenu leo naongea rasmi, Smart Generation na Sitetereki ndio chama langu, na vijana ambao wananiangalia sasa hivi wataendelea kuniangalia kwenye mitandao yangu ya kijamii. Tutatoa elimu kila siku, kila leo na kila hatua tutawaelezea nini maana Sitetereki zaidi. Kuna wengine labda hawajaelewa kwa undani, lakini jinsi tunavyoendelea kufuatilia ndivyo ambavyo watajua. Lakini niko hapa kwa ajili ya kusaidia vijana, niko hapa kwa ajili ya kuwa mfano bora kama kijana na kusaidia vijana wengine. Asante.
Kama kuna maswali nafikiri kuhusiana na Smart Generation.
Kama kijana na kama balozi wa Smart Generation, kampeni hiyo unaianza vipi kwa kuanzia kwenye familia yako, kwa maana ya kijana mwenzio pia BILNASS ni kijana nyumbani pia linahusu?
Liweke vizuri swali lako. Liweke vizuri.
Imekaa vizuri. Yaani unaanza vipi kufanya hii kampeni yako ya Sitetereki kuanzia kwenye familia yako, kuanzia kwa BILNASS hapo?
Kwamba mtaanza kutumia condom wewe na BILNASS maybe.
Okay, ndio maana hapa ikaongelewa kwamba kuna kupima afya, kuna uzazi wa mpango, lazima ujipange. Kwa hiyo kwa sababu umemshirikisha mtu ambaye ni familia yangu, lazima hiyo elimu ianzie kwangu. Na kwa nini narudi kule, nimekuwa balozi kwa ajili ya kuelimisha vijana wengine kwa sababu tayari napitia huo mfumo. Siwezi nikachaguliwa kuwa balozi alafu nikaanza kutumia huo mfumo kwa sababu ni balozi. Ni mfumo ambao nimeshaanza kuufanya na ndio maana nikastahili kuwa balozi. Kwa hiyo ndio maana hata alivyoongea Niki kwamba kwa umri wangu ni jinsi nilivyo mpaka sasa hivi natumia au nafatisha mambo ya uzazi wa mpango, nichague mimi mwenyewe ni kipindi gani ambacho mimi na mwenza wangu tunaweza tukapata mtoto, au kiafya tunacheki afya mara ngapi, kwa nini tunacheki afya, kwa nini tunatumia condom na vitu kama hivyo. So ya lazima elimu ianzie ndani.
Kwa hiyo condom mnatumia wewe na BILNASS.
Sio siri.
Nashukuru.
Haya bana. Mimi naitwa Kile the Best kutoka RickMedia. Ningependa kufahamu hapo hapo. Mara ya mwisho wewe na mwenza wako kwenda kupima ilikuwa lini?
Mara mwisho kupima na mwenzangu ilikuwa mwezi wa 11 mwaka jana.
Katika mrudi kila baada ya miezi mitatu.
Mitatu. Tumepitisha.
Umetisha.
Mambo ni mengi. Tuko vizuri lakini.
So anyways, mashabiki ambao wanaamini katika sauti yako, nini cha kuongea nao kuhusiana na hii campaign, kwa sababu you are now a balozi sasa?
Mimi tu ni washauri vijana wenzangu. Kwanza cha kwanza, walichukulia kwa uzito, kwa sababu licha tu ya sisi vijana tunafanya vitu vingi sana. Kukumbuka vitu ambavyo vinatuhusu katika maisha ni kwa uchache sana. Unajua tunapoongelea mambo ya kuzingatia afya ya uzazi, mambo ya kupima, mambo ya kutumia kondom, sisi vijana huwa tunachukuliaga juu kwa juu, bwana kwani si mara moja tu, kwani si hata kesho nitatumia, au labda ukimwi sipimi mpaka nitakapopata mimba. Maybe, yani vitu vinakuwa ni vingi. Kwa hiyo wawe karibu na mimi, sio tu kwenye mziki, hata kwenye hii elimu ambayo naenda kuitoa kwa sasa hivi, kwa sababu itaenda kusaidia vijana wengi na vizazi na vizazi. Ni hilo tu.
Maswali mawili ya mwisho.
Naitwa Muba, natokea EFM na TVE. Ugonjwa wa COVID-19 umeonekana kufunika baadhi ya changamoto zingine za kiafya.
Yeah.
Nazungumzia masuala ya uzazi pamoja na matumizi ya kondom kutokana na ugonjwa wa HIV. Labda mkiwa kama Smart Generation na Sikereki
Yes, moja ya sikuweza, nafikiri sikusema, moja ya